Youth Leadership Forum. Kwanza kabisa nawashukuru sana wazee wetu hawa ambao wamekuja kujumuika pamoja nasi. Mmetoa wadhi na saha njema, na sisi tunazishikilia kidinini, tunazishikilia sana. Waswahili wanasema maneno ya wazee ni kikoi cha kibiri, hayafubai hayachakai. Natutia moyo, tunafurahi sana. Na kama tukifuata haya mliotuambia wazee wetu, Jenerali amezungumza mambo ya kutokuwa na hofu, mama amezungumzia mipango, na mzee wetu amezungumzia maadili. Ni mambo makubwa sana. Tukiyafuata hayo yatakuwa ni tiba mujarabu, dawa fatashi ya kutibu haya maradhi yanayotukabili vijana. Kwa kweli tunawashukuru sana, mmetutia moyo. Jambo moja ninaombi, si swali, maana si vizuri kuchachawiza wazee wanaposema wakaonekana ni mwana usiye na adabu. Mimi naombi moja, wazee wetu, katika dhima tulizokuwa nazo hapo, ya kwanza uongozi, ya pili biashara. Ukiangalia katika takwimu za kimataifa, wazee wetu, Tanzania ni nchi ya 144 kati ya nchi 196 katika mazingira mabaya ya kufanya biashara. Mzee wetu hapa amesema kwa heshima kubwa sana, mzee amesema wafanyakazi wa serikali yetu wako 600,000, kwamba serikali haiwezi kuajiri vijana wote hawa, na wala hakuna serikali duniani inayoweza kuajiri vijana wake wote. Hakuna hiyo serikali, na kama ipo nionyeshe. Lakini nchi zinaweka mazingira mazuri, mazingira wezeshi, ili vijana waweze kujiajiri. Na sisi hatuombi mazingira kwa kuanzia ya biashara yawe kama Marekani, hatuombi yawe hivyo, lakini tuna jirani yetu Rwanda. Namzungumzia hivi mzee wangu kwa heshima kubwa sana, tena nikiweweseka. Rwanda pale mzee wangu ni nchi ambayo inashika nafasi ya 37 katika mazingira mazuri ya kufanya biashara duniani. Mimi nikiingia Rwanda sasa hivi nikiwa nina vitu vyote wanavyovihitaji, ndani ya masaa 6 ninapata, nimeshasajili kabisa kampuni yangu ya biashara, masaa 6. Waingereza wanasema business ecosystem katika nchi ya Rwanda iko vizuri, wanakwenda na kasi ya ulimwengu. Sasa angalia katika nchi yetu, mazingira hayo magumu sana. Mtu anataka kijana kuanzisha biashara, fedha anazodaiwa kwa ajili ya kodi, kwa ajili ya kukidhi masharti ya utitiri wa vikwazo, anamaliza karibu nusu ya mtaji wake mdogo ili kwa ajili afungue biashara ajitegemee. Kijana yule ameshagundua kwamba hakuna ajira, anataka aende kwao kijijini kama ulivyosema mzee, akalime kule, akafuge ng'ombe, akafuge kuku, lakini ndio hivyo, anajaribu kuangalia asajili basi shughuli yake iwe rasmi, anakutana na utitiri wa kodi, utitiri wa vikwazo. Mimi na hakika ninyi mnasema na mama yetu Msharafu Janabi, enda ukamwambie mzee wetu kwa heshima ya vijana hawa asaidie hilo kwamba liwepo dawati maalum. Kama vijana sisi tuko hapa, mtu ana wazo lake la kibiashara, basi asajili. Kwa nini atozwe kodi tena? Anataka kujikwamua kwa na wenzake mwanzoni, kwa nini alipie fedha zile nyingi? Mazingira hayo yawe. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, na yanyuka kulikuweseka kwenda wazimu wa badi wa katababu fakiri.